Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, na kujulisha taarifa kubwa na kuu ambayo nimekusogezea kwa siku hii ya leo, lakini nikushukuru sana ambao umeweza kusubscribe na kuigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii ya Zoomer Online TV na kuwa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Wewe ambao hujafanya hivyo, basi nikuombe kwa moyo wa dhati sana, hakikisha una subscribe alafu unabonyeza alama ya kengele, lakini pia unaacha ujumbe wako na sisi tutakuwa tunaosoma moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Endelea kutembelea pia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa kuandika Zoomer Media, basi utapata taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka katika kurasa hizo, na wewe pia utapata nafasi ya kuweza kudondosha maoni yako pale na sisi tupite nayo moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Karibu sasa nikujuze taarifa kubwa sana iliyoko mezani kwetu ni kuhusiana na sakata la mchezaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi, namzungumzia kiungo mshambuliaji Mzambia huyu Clatous Chota Chama ama Triple C ama wengine wanamuita Mwamba wa Lusaka, mara baada ya kuweza kusema kile ambacho anakihitaji katika klabu ya Wekundu Msimbazi, ikiwa ni dau linafaa liongezeke, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo amesisitiza viweze kufanyika ili aweze kusaini na kuendelea kusalia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Ni kujulisha tu mtazamaji wa Zoomer Online TV ni kwamba mpaka sasa vilabu mbalimbali vimekwisha kuanza kufanya usajili wa wachezaji mbalimbali, vingine vikihamisha kutokea hapa hapa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini wengine wakihamisha kutokea ligi mbalimbali barani Afrika, huku wachezaji mbalimbali wakiendelea kutambulishwa, ikiwa tayari klabu ya Azam FC ilikwisha kuwatambulisha baadhi ya wachezaji ambao wamewasajili kuweza kushiriki ama kucheza katika klabu hiyo kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Ni kwamba kiungo mshambuliaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Mzambia Clatous Chota Chama bado hajaweza kudondosha ama kumwaga saini yake na kuendelea kubaki Simba au ya kuendelea kubaki Simba baada ya mabosi wa Msimbazi kuweza kushindwa kumtekelezea mahitaji aliyeyawasilisha mezani ili aweze kusalia kikosini. Ni kwamba ishu yake imekaa hivi, utata uliweza kuibuka ni baada ya mabosi wa Simba kuweza kugomea kumwongezea ada ya usajili ama wanaita sign on fee ambayo kiungo huyo alikuwa anaitaka ili asaini mkataba na kuendelea kusalia katika viunga vya Msimbazi. Simba ni kama imeingia nyongo na Chama ama ni kama haimuelewi Chama, ambapo baadhi ya mabosi ndani ya klabu hiyo wakiona Mzambia huyo bado anahitajika, huku kundi lingine lenye nguvu kiasi chake likiona ni bora waweze kutengeneza timu mpya itakayokuwa bila ya mchezaji huyo ama bila ya Triple C ama Mwamba wa Lusaka. Hatua ya pili ambayo Chama na Simba inabishana ni juu ya mshahara ambao anautaka ambao ni sawa au zaidi ya ule ambao analipwa sasa winga Luis Jose Miquissone. Na habari kutokea ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi zinasema kuwa mabosi wa klabu hiyo ama mabosi wa Simba na Chama wameshindwa kuafikiana kwenye dau hilo la mshahara, kwani Mzambia huyo ametaka kulipwa dola 20,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 52 kwa mwezi mmoja. Na kwa sasa inadaiwa kwamba Luis Jose Miquissone ambaye hana namba katika kikosi cha kwanza au kupata nafasi ya kutumika mara kwa mara kikosini analipwa na Simba zaidi ya dola 17,000 sawa na shilingi milioni 44 fedha za Kitanzania kwa mwezi, mshahara ambao Chama ametaka zaidi ya kiwango hicho ili aweze kusaini mkataba mpya na mabosi wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Wanaona kwamba ni vigumu kuweza kumkubalia mchezaji huyo. Hatua ya mwisho kwa Simba ni kama kundi linalotaka Chama aachwe linaelekea kushinda kwa kuwa tayari wamekwisha kuona ni kipi ambacho atakifanya, na kwa vile wao ndio wanaotoa maamuzi na uamuzi mkubwa wa bajeti ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa mara baada ya Chama kuweza kuzua jambo hilo la mshahara pamoja na ada ya usajili, Simba ikaamua kubeba nafasi ya kuweza kugeukia upande wa pili na kuweza kuangalia ni yupi ambaye anaweza kuingia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sasa ili kuweza kuchukua nafasi ya ushambuliaji, ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi ipo kwenye mazungumzo mazuri sana ama hatua za mwisho kabisa za kuweza kukamilisha usajili wa mshambuliaji Steven Desse Mukwala akitokea pale Asante Kotoko ya nchini Ghana. Nyota huyo anakipiga kwenye timu ya taifa ya Uganda, pia aliwahi kuwa ama kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mashabiki nchini Uganda. Hapa namzungumzia Steven Desse Mukwala. Mukwala atawasili Afrika Mashariki kwa ajili ya majukumu ya timu ya taifa, kisha atasafiri kuja jijini Dar es Salaam kuweza kusaini kandarasi na Wekundu wa Msimbazi, na hii ni kwa mujibu wa vyanzo muhimu kabisa vya ndani ambapo tumeweza kupata taarifa hizo, lakini pia ni kwa mujibu wa vyanzo ambavyo tumepata taarifa kutokea pale katika ardhi ya Accra nchini Ghana, wakati mchezaji huyo alipokuwa akirejea nchini Uganda. Wakati huo Operation Congo inaendelea na Simba tayari wamekwisha kuskauti nyota kadhaa kuelekea msimu mpya wakitokea pale DRC. Hao nitakuletea mtazamaji wa Zoomer Online TV. Cha msingi hakikisha umesalia na unabakia hapa hapa ili uweze kufahamu mambo mengi zaidi ambayo yanaendelea. Na mpaka sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi imekwisha kusainisha mchezaji wake mmoja. Nitakuletea jina lake kamili, na huyu amekula kandarasi ya miaka 2. Endelea kusalia hapa Zoomer Online TV. Hivyo Chama bado mazungumzo ya ngali yanaendelea kama ataendelea kusalia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Wakati huo Steven Desse Mukwala mambo yake akiwa ni moto kabisa, akiwa tayari amekwisha kuanza mazungumzo, na mpaka sasa klabu hiyo tunaweza kusema imefikia nusu ya asilimia zile ambazo ilikuwa inazihitaji ili kuweza kutoa ama kuipata saini ya mchezaji huyo ambaye atatua nchini kwa ajili ya kuweza kumalizana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Basi kwa uchache sana niweze kutembelea comment mbalimbali za wadau ambazo wameweza kuzituma kupitia hapa Zoomer Online TV. Huyu anaitwa user 88, hajasema jina lake hapa, anasema ndugu mtangazaji, Mangungu na Try Again wanaondoka lini? Ameuliza hivyo, akauliza tena Mangungu anaondoka lini? Bila shaka taarifa kuhusiana na taarifa hizo za klabu ya Wekundu wa Msimbazi tutaendelea kukupatia kwa kadiri ambavyo tunaendelea kuzipata kutokea katika klabu hiyo ndani kabisa. Huyu anaitwa Ramadhani Hasimu anasema uwezo upo, kikubwa wanaoyasema yatimie, isije kuwa ni maneno tu. Ameweza kuzungumza kutokana na ishu ya Ahmed Ali, msemaji huyo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, mara baada ya kuzungumzia kuhusiana na ishu ya Aziz Ki pamoja na Faisal Salum Feitoto. Haya, huyu anaitwa Abubakari Hassan anasema wakiendelea kuwepo akina Mangungu na Try Again, hakika Simba itatia aibu zaidi ya hapo tulipo. Maoni yake haya amemalizia hivyo Abubakari Hassan. Asante sana Abubakari, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Haya, huyu anaitwa Khalid Fundi 2600 anajiita hivyo, anasema wana Simba hatuhitaji story, tunahitaji vitendo, tekelezaji kama wanavyofanya Azam. Tujifunze kwa Azam, hawana mambo mengi. Amemalizia hivyo Khalid Fundi 2600. Haya, huyu anaitwa Amina Omar anasema yani hata kama mtapata wachezaji bora bila kuwatoa akina Mangungu na Try, hakuna ushindi hata siku moja. Amemalizia hivyo Amina, lakini pia akasema huyo Chama aende tu bwana. Haya, asante sana Amina kwa maoni yako mazuri, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Kwa sasa nikushukuru sana mwana Zoomer Online TV ambaye umesubscribe alafu umeigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Wewe ambao hujafanya hivyo, nafasi kubwa sana ya kufanya hivyo uko nayo. Hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama ya kengele na wewe unakuwa sehemu ya familia hii kubwa na unapata taarifa wa kwanza kabisa. Tembelea pia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter ama X kwa jina la Zoomer Media. Utapata taarifa zetu za moto sana, lakini pia utapata kuweka maoni yako na sisi tutayasoma moja kwa moja. Cha msingi, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Nikutakie wakati ulio mwema, baki salama na kuwa na afya iliyo njema.